Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Meka Online TV, na leo tumemtembelea mama mmoja anayepatikana ndani ya kata ya Kabindi. Mama huyu ni mama ambaye amejitolea kulea watoto yatima wenye changamoto mbalimbali ikiwemo kuondokewa na wazazi wakati wa kujifungua na wengine pia kutelekezwa na wazazi wao. Basi tuende moja kwa moja tukamsikilize na tujue nini kinachoendelea katika mustakabali mzima wa maisha yake. Habari ya jioni.
Salama.
Tungependa kufahamu majina yako kamili.
Kwa majina naitwa Spora Jonas Kifata, mwenyeji wa hapa kata ya Kabindi, wilaya ya Biharamulo.
Asante. Leo tumekutembelea baada ya kusikia namna unavyojitoa katika kuwalea na kuwahudumia watoto yatima walioondokewa na wazazi wao kwa sababu mbalimbali. Tungependa kutambua namna ya unavyofanya shughuli hiyo. Je, kuna namna yoyote unawezeshwa ama umejitoa tu mwenyewe?
Hakuna namna yoyote ambayo nawezeshwa. Mimi tu mwenyewe nimejitoa, nilijisikia na nilipenda, nikajitolea kuwalea watoto, lakini hakuna taasisi yoyote ambayo nanishika mkono kwa chochote.
Na je, wewe binafsi ni mama wa watoto wangapi?
Nimejaliwa kupata watoto sita jumla.
Na unaowalea kama watoto yatima wako wangapi?
Wawili yatima, mmoja aliyetelekezwa, jumla watatu.
Basi tungependa tupate historia fupi ya hao watoto, namna ulipowatoa mpaka hapo walipofika.
2021 mwezi wa 11 mama mmoja alijifungua katika wilaya ya Biharamulo hospitali ya Teule pale. Alipojifungua akawa amepoteza maisha. Mtoto yule alikosa mtu wa kumchukua. Mimi nikajitolea kwenda kumchukua yule mtoto akiwa mchanga wa siku moja. Nilipomchukua nilikaa naye, na muda huu nilikuwa na miaka 12 bila kunyonyesha, manake nilikuwa nimeshapumzika, nilikuwa sinyonyeshi, watoto wangu walikuwa wameshakuwa. Kwa hiyo nilimchukua yule mtoto kwa mapenzi mema, nikitamani kuvaa kofia ya mama yake, nimlee, nimpe mapenzi mema kama ambavyo mama yake angemlea. Na kweli ndivyo nilifanya, nilimchukua nikamlea, nikajaribu kumnyonyesha. Namshukuru Mwenyezi Mungu alinisaidia, maziwa yakaja kifuani mwangu tena, huku nikiwa nimemaliza miaka 12 bila kunyonyesha, lakini cha ajabu Mungu alinisaidia, maziwa yakaja, nikawa nakunywa uji kama wazazi wengine wanavyofanya. Maziwa yakaja kwa wingi, mtoto nikamnyonyesha, akanyonya, akakua na akaendelea vizuri. Mpaka sasa hivi nishamwashisha, yupo na anaendelea vizuri.
Huyo mtoto kwa sasa ana umri gani?
Kwa sasa huyu mtoto amekamilisha miaka 5.
Na huyo wa pili?
Huyu wa pili pia aliondokewa na mama yake wakati anajifungua, naye pia akakosa mtu wa kumbeba, akakosa mtu wa kumsaidia. Nilijisikia vibaya mtoto yule alipokosa mtu wa kumsaidia. Nikaangalia wa kwanza nimemsaidia amepita, nikaona hata huyu kwa nguvu za Mungu ninaweza. Watu walinifuata wakaniomba nichukue mtoto nimlee, nimsaidie kama nilivyosaidia mwingine. Siku sita, kwa sababu niseme tu labda ni huduma yangu. Nilimchukua mtoto nikamlea pia na yeye, nikampa mapenzi mema, nikamnyonyesha na yupo mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, lakini ametokea wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, kijiji kimoja kinaitwa Kasenda, ndio ametokea huko. Pia ninaye kwa sasa hivi anaendelea vizuri, amekamilisha miaka 2.
Na ni chanzo gani cha mapato kinachokuingizia pesa kwa ajili ya kuhudumia familia yako?
Kabla sijachukua watoto nilikuwa na biashara fulani nilikuwa nafanya mimi, lakini baada ya kuwa nimechukua watoto nilikuwa busy kwa ajili ya kuwalea kwanza. Kwa hiyo biashara nikawa nimesitisha kwanza kwa muda kwa ajili ya kusaidia watoto hawa, maana ilikuwa sio rahisi kuwa na mtoto mdogo alafu nakwenda kwenye biashara nilizokuwa nazo. Nilitulia kidogo, lakini baada ya hapo nilivyoendelea kuwalea niliishiwa na kile nilichokuwa nacho. Ni changamoto zilijitokeza, kuugua kwa mara kwa mara, nikawa nahangaika, biashara ikanishinda, lakini nilikomaa. Mwisho wa siku nikaingia kwenye kuokota makopo. Naokota makopo, nauza, napata chochote kwa ajili ya watoto, kasukari, kasabuni, kaugali, kauji, napata kupitia kuokota makopo.
Basi mpenzi mtazamaji wa Meka Online TV, na huyo ndio Spora Jonas Kifata almaarufu kama Mama Imani aliyenifanya nifike hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kushuhudia hiki ambacho nilikisikia. Basi ameamua kuishi ile iliyo kweli ambayo imesemekana ndiyo dini iliyo safi na umpendeza Mwenyezi Mungu kutoka Yakobo 1:27, yaani dini iliyo safi ni ya kuwajali yatima na wajane. Mwenyezi Mungu ambariki sana Mama Imani. Hakika Mungu ni mwema. Na tunawaombea watoto hawa Loveness January pamoja na Shedrack Alfred wakuwe katika kimo na hekima wakimpendeza Mungu na wanadamu pia, ili waweze kutimiza ndoto zao. Nikitangaza kutoka hapa Meka Online TV, ni mimi mtangazaji wako Mwalimu Shabani Yusufu Shabani.